Dereva wa kampuni ya Hanwen Trade amenusurika kifo baada ya mzigo wa nondo kuhama na kujikita katika kibini ya gari. Ajali hiyo iliyotokea maeneo ya External jijini Dar es Salaam. Dereva wa gari na mashuhuda waeleza tukio lilivyotokea.
Mimi kwa majina naitwa Joseph Joram Mboma, ni dereva wa hii gari hapa mnaiona. Hapa nilikuwa natokea Tabata nikielekea hapa External maeneo ya Puma hapa. Nikiwa kwenye mwendo wa kawaida tu kama 45 speed 42 hivi. Ikawa kuna dada ipo kushoto kwangu, mimi nipo upande wa kulia, yenyewe ipo kushoto. Ile dada ikaingia ghafla kwa mbele yangu ikitaka kuhamia kwenye leni yangu. Mimi nikamenya breki, nikamenya ile hashi breki ile. Basi mzigo ulikuwa nyuma ya gari yangu kama mnavyoona nondo, ukaja ukapiga nyuma ya kibini hapa. Banzuri nikasimama hapa nikaweka dawa zali, nikaweka alama za babani kama kawaida, nimeshuka hapa nikachukua bodaboda, ile dada ikiwa bado kwenye foleni mbele yangu. Nikaenda paka polisi pa External. Kwenda pale kwenye kituo cha dada pale wanakaa pale, nimeangalia askari hawapo, nikaenda paka kituoni pale. Bahati nzuri nafika pale kuna askari akawa anatoka ndani ya kituo cha polisi mle. Nikamwomba askari traffic, bwana naomba kuna gari imesababishia. Akaniambia nielezee tukio, nikaelezea, akasema bwana kwani huyo jamaa umemgonga? Nikamwambia hapana. Amekugonga? Hapana. Nikamwambia bwana amenichomekea, amenisababishia ajali, gari yangu imepata uharibifu. Naomba msaada wako afande, tukamate hiyo gari tujue tunafanyaje. Yule askari anambia bwana kama hajakugonga na hujamgonga labda ungemgonga tu. Nikamwambia afande siwezi kugonga gari ambayo ina abiria na siwezi kugonga kwa makusudi. Akasema ungeigonga ndio tungejua tukusaidie vipi. Kama hajakugonga wewe angalia tu jinsi gani utatoa gari yako basi. Hivyo.
Naitwa Anthony Simon Mkusu. Mimi nafanya kazi hapa gereji hapa. Kwa ajali nyingi zinazotokea unakuta tuko hapa tunaangalia. Kama juzi ajali imetokea hapa, wamekufa watu wawili, wametupwa kwenye mtaro. Leo ajali hapa tena imetokea, ndugu yetu nusu yani kidogo afe, kwa sababu hizi nondo zingetokea yani alichomekewa daladala. Zilikuwa zinafuatana, daladala akamchomekea. Ameokoa watu wengi sana kwenye daladala. Angegonga ile daladala angeua watu wengi sana. Lakini anaonekana tena ndo ana makosa, wakati ana makosa aina yoyote. Daladala imemchomekea, ameondoka. Kingine kimekuja kutokea tena nyingine tena hapo muda huo huo, pikipiki tena ndani ya gari ndogo hapo. Nusu huo watu sita hapo. Kwa hiyo hii kitu inatakiwa serikali iangalie hapa gari zinazoingia junction ya kuingia hapo, waeke utaratibu wa kuingia hapa. Sababu daladala alitaka kuingia huku, hii akakutana na hii tayari imeshahama. Huyu hapa ndo kashika breki, ndo ikatokea kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo serikali iangalie jinsi ya daladala au gari yoyote kuingia sheli hapa. Panatokea ajali za aina nyingi sana boss. Yangu ndo hayo.
Naitwa John Maimbo, nilikuwepo hapa kipindi ajali inatokea. Huyu jamaa kipindi anapandisha huku, huyu jamaa alikuwa upande wa kulia, daladala iliyomchomekea ilikuwa upande wa kushoto. Ilikuwa ipo, huyu jamaa alikuwa mdogo mdogo, ile daladala mdogo mdogo, na huku kwake kuna nafasi upande wake. Ile daladala baada ya kuona huku upande wa huku wa kushoto gari zinaenda mdogo mdogo, ikabidi atoke kule kushoto arudi huku kulia, akamkadiria huyu jamaa. Huyu jamaa naye tayari alikuwa kashakanyaga mafuta anaendelea kunyooka. Ikabidi aone daladala ipo mbele. Huyu jamaa akaogopa kugonga daladala, akashika breki kubwa, hizi nondo ndo zikasogea zikaenda kukandamiza pale kibini. Daladala imekimbia, kajaribu kuifukuzia, kaenda pale kakuta askari, kawaambia bwana kuna daladala hii 1 2 3 imenichomekea. Wale askari wakaachana naye, wakamwambia bwana bora hata ungemgonga au ungempiga password pale asiondoke, hapo hatuna cha kukusaidia. Huyu jamaa kaokoa zaidi ya watu 65. Jumla hata watu 65 walikuwa, mada daladala ilikuwa imejaza abiria kibao. Ndio maana jamaa akaona bora hii daladala niachane nayo, mimi nishike breki.
Na yeye kabana kwenye hai.
Akashika breki kubwa, hizi nondo ndo zikasogea mbele. Lakini la sivyo sasa hivi tungekuwa tunaongea mambo mengine hapo. Sasa hivi watu wangekuwa wanatoa marehemu, angeua watu kibao.
Tusiwahukumu sana madereva wa maroli. Huyu bwana alichocheza kafanya vizuri, hata tajiri yake mwenyewe akiona hili swala asiseme kwamba huyu ni mzembe. Huyu yuko teke clear, kafanya kazi kubwa sana, kwa sababu mpaka sasa hivi yani angekuwa ni mambo mengine, hata yeye mwenyewe angekuwa hayupo, na kwenye dada watu wengine angekuwa tayari washaumia.